Umeshazaliwa, wahitaji rahma ya mzazi wako ambao Mwenyezi Mungu yamtia rahma yule mzazi wako kunyonyesha. Waendelea kukua polepole, huwezi, ni dhaifu, wewe ni mja dhaifu, wajikojolea haja yako kubwa kwenye pempa zako, huwezi kula, huwezi kujisafisha, huwezi kujivesha kabisa. Unakwenda polepole polepole polepole, ndio unaanza sasa polepole, unaanza kusimama, unaanguka, unaanza kukimbia kidogo, unaanguka. Yote haya kuna hikma, kwa nini Mwenyezi Mungu amekuumba wewe mja wake dhaifu? Kwa nini? Kuna sababu kwa nini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba huyu mwanadamu kwamba yeye ni dhaifu. Lakini la kushangaza ni kwamba yule mamako, yule babako anayokwenda mbio kukulisha, kukusafisha, kukufanya, mara moja ukishaanza kujiona kwamba umekuwa kuwa kidogo, uko kwenye game zako, elewa kila kitu, waweza kwenda chooni peke yako, waweza kuvaa peke yako, waweza kula peke yako. Mama atakuita umuitikii, baba atakuita utaki kujua, utakataa. Utapata nguvu sasa, mambo yaendelee kidogo kidogo mpaka waanze wamekusomesha kutoka mdogo, huwezi mpaka wamekusomesha mpaka umepata kazi, sasa unapata na income. Utaangalia ile simu, nani anapiga? Ni mamangu, usishike, haishiki. Baba yule, basi baba naye hupiga tu, sasa wachana naye, niko na meeting zangu muhimu mimi. Huyo huyo fadhila yako aliyokusafisha kufanya zote na udhaifu wako wote, leo mzazi wako atakuwa kwenye ule ule mji, waweza kwenda wiki mzima, wiki 2, hata usimtembelee. Na maskini amekutamani akupigie simu, hata usimshikie simu yake. Ni udhaifu ulioje, na si namna ya kulipa ihsan kwa mtu aliyokutendea mema. Wazazi wetu toka udogoni walikutendea mema mazuri yote, na mpaka utafika stage, kuna wengine subhanallah, wewe ulipokuwa huwezi, mamako yoweza yokusaidia, huwezi kula yokulisha, huwezi kujisafisha yokusafisha, huwezi kuoga yokuogesha, yote. Hasa ikiwa yamebadilika mambo, na huyo huyo mwanadamu tutakuja kuona kwamba yeye alikuwa ni dhaifu, anapata nguvu, anarejea tena kwa dhaifu, anakuwa mtu mzima. Sasa akija kukuhitaji yeye, sasa wewe ndio utampeleka kwa zile nyumba za wazee, umpeleke pale shauri yake. Sasa wewe uko busy,